Ukimwi ni hatari misiri ya tindikali, ndio maana serikali inakupa tahadhari. Ukipata ukimwi kwanza unakuwa haulali, unaanza na kusali wakati waga usali, na kinachosababisha ni hizi tamaa. Ukiona pochi akili na lema na unadanga na mtu kisa kanunua bia. Jamani, mmetoa wapi tabia? Mgole mbagwa kisa nyama ya ngoko, eti anafanya kazi China pale Bangkok. We Bangkok, Bangkok yanoko tunde vile njinjo mihogo mwisoko. Wanasema hivi, wagonjwa wa ukimwi tusiwanyanyapae. Stori piga naye na chakula kula naye, ila akikuomba nanili hiyo ndio ukatae. Hapa ndiyo shamba la mbege, eti unapata demu hadi wa elfu. Hawaangalii sura hata uwe na matege, hasa Wasukuma utasikia nini hake tena, kama kule wanakopaki maroli. Vijana wengi paka Wasukuma toroli, wanataka demu mwili umepandisha moli, hata mwambie na ukimwi anakwambia don't worry. Ukipata ukimwi unasahau poda na piko, kwanza likichwa na kwa kama likijiko, unatela kiuno kekembele hijiko na kuinyela namna geko.
Naam, hii ni Ayo TV, mimi naitwa Vidox na niko na mwana ambaye anatokea Geita. Huyu jamani msanii leo ameitwa leo kwa mara ya kwanza BASATA na amekuja kupongezwa kutokana na kazi yake. Utakumbuka kuna video ilikuwa inasambaa, kuna mwana anachana hivi anachanganya na Kilugha akiongelea kuhusiana na ukimwi. Hasa yule jamaa ndo huyo hapa. Leo tuko naye kwenye mic kwa sababu pia amepata nafasi ya kuitwa BASATA akiwa ameungana na msanii Maarifa kwa lengo la kupongezwa tu kutokana na kazi nzuri. Bana, hongera.
Asante sana, nashukuru sana.
Umekuja moja kwa moja BASATA.
Ya, nimekuja moja kwa moja sababu nimetumiwa ujumbe kwamba nahitajika BASATA.
Okay. Vipi leo umepongezwa na umepewa zawadi.
Ya.
Umesikiaje?
Najisikia yani kama Yesu hivi yani, bwana, hakuna kitu kizuri kama kusikia unapongezwa. Kwa hiyo Mungu anatenda.
Okay.
Ya.
Uliwahi kufika Dar before ama hili ndo limesababisha ukafika Dar?
Kwa Dar es Salaam hapa nahisi ndio mara ya kwanza, maana siku nafika tu hiyo majuzi. Si unajua ukiwa mshamba mshamba niliuziwa hoho, mimi najua ni epo.
Ilikuwaje?
Da, si unajua wanasemaga kuku mgeni wako si kamba mguuni, kwa hiyo hivyo.
Sasa ya kwa ulivyopewa, yani ulivyoitwa na BASATA ndio kama mara yako ya kwanza kufika.
Ya, ndio.
Na una siku ngapi hapa Dar?
Hapa nina siku nimekuja toka Alhamisi.
Alhamisi.
Ya.
Una ndugu?
Ndugu ninao baadhi sana.
Oh, kwa umefikia kwa ndugu.
Ya.
Na sasa hivi sasa unajiandaje kwa kazi zako nyingine za kisanaa ikiwa ile ambao umeimba kuhusiana na ukimwi umepata nafasi?
Tuseme mimi kazi zipo nyingi. Sio eti ninayo labda moja au mbili. Zipo nyingi. Sema tu bado sijazitoa.
Okay.
Ya.
Na ule ni umeurekodi ama ulikuwa bado unaupiga live tu?
Ule niliurekodi tena ndani ya muda mchache sababu nilipewa kazi ya siku mbili tu kwamba andaa ujumbe unaohusu ukimwi. Kwa hiyo ile nilitengeneza nyimbo kwa haraka haraka, sio nimetuliza kichwa.
Sasa Geita unakaa sehemu gani?
Geita nakaa wilaya ya Bukombe, maeneo ya Ushirombo. Ya.
Unafanya shughuli zako kule za kisanaa.
Ndio.
Okay, una neno lolote kwa wasanii wenzako, labda unatamani kufanya kazi na msanii yoyote?
Ya, kama itatokea wanasemaga collab, tutafanya kazi vizuri. Tena sitafanya chini ya ubora. Sababu wanasemaga utunzi inatakiwa mistari unaandika na pia unaikagua wapi ina dosari, wapi upangue, wapi upange.
Okay.
Ya.
Msanii gani unatamani sana kufanya naye kazi?
Mimi yoyote nafanya naye.
Yoyote. Na utakuwepo hapo kwa kipindi gani au baada ya hapa tu utarudi?
Nitakuwepo ndani ya wiki moja.
Okay.
Ya.
Utamani kukaa Dar sasa umeanza kuona mambo mazuri.
Natamani kwa sababu najionea vitu vingi vingi ambavyo kule msituni kwetu havipo.
Okay.
Ya.
Sawa, la kumaliza lolote ulilonalo.
Sina mengi ya kuongea sana, ila ambacho nilikuwa nawaomba kama kuna kazi wanipatie, kama kuna issue yoyote inatakiwa kuimba kufanya nini, sababu mimi sina sanaa ambayo imejilimit eneo moja. Yaani mimi ni mchekeshaji, mchoraji, mwimbaji, sijui nini, kila takataka mimi nafanya.
Okay.
Kila aina ya sanaa mimi naifanya inavyotakiwa. Yeah.
Safi. Haina noma bana. Namba unatumia jina gani Instagram?
Natumia Magambo Machimrenga au Magambo underscore Machim pale unanipata.
Haina noma, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.